The COVID period was people are more keen on what they eat. And one of the things that we enjoy is our traditional vegetables. What's your favorite? Mine is mrenda. It just keeps on taking ugali. Well, women in Nyamira North who are growing indigenous vegetables are successfully scaling the financial ladder to prosperity after recording another milestone in value addition of their produce, whose growing market is currently underserved due to underproduction. 2 years ago, the 1,600 women from Nyamira North Women Savings and Credit Cooperative Society, which is now having a financial portfolio of around 10 million shillings, with the members looking into a larger growth that will be anchored on increased production of the vegetables, which include black nightshade or managu, spider plant or saga, and amaranth, popularly known as emboga or terere.
Was aquaculture and indigenous vegetables. So Nyamira County succeeded through the program of expanding the value chains and indigenous vegetables. And today, even as we witness the opening of this processing facility, we are very proud of what the SACCO has done.
Kuwa a women SACCO, tuliangalia kwanza wamama tunapenda nini kufanya sana sana. Tukaona wamama wanapenda kupanda mboga, na kila mama na kila boma huwezi kosa kupata shamba pale mama anavuna hizo mboga. Sasa tukaona kwa njia rahisi, mbona kwa njia rahisi ya kuweza kusaidia kina mama hizo mboga zenye wako nazo zenye wanafanya, unapata wengi wanafanya for consumption. Tukaona mbona tusifanye into commercialization hiyo mboga, kwa sababu hizi value chains zingine kama chai, mahindi na vitu zingine, coffee ziko dominated na wanaume. Hata kama wanawake ndio wanafanya kazi pale, lakini mshahara mingi unapata ni wanaume ndio unapata wana dominate kwa hiyo sekta. Na sisi tulitaka tukuje na kitu yenye unapata ni kama mama ndiye anafanyanga kila wakati.
Sikuwa napata pesa hapa awali, nilikuwa naombaomba, lakini sasa najua end month nikifuna vizuri, nikuchukua kwa SACCO, napata mshahara, nanunua nguo, nanunua chakula. Watoto wangu walikuwa wanakula chakula siku moja kwa siku, lakini saa hii wanakula mara tatu kwa siku.
Okay, so of course, when you are taking traditional veggies, it goes very well with ugali. But from the previous stories you've